Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Zuhura Kopa. Jana niweza kukuletea story kwamba bwana mwanadada Zuchu baada ya kutoka Marekani aliweza kumletea Mama Dangote zawadi ya nguo pamoja na maperfume tofauti tofauti, na Mama Dangote akaweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram, akawa anamsifia sana, asante sana mtoto wangu Zuu, nakupenda sana mama la mama, wewe ndo mama yake na mama Zuchu, nakupenda mno Zuhura wangu. Unaona bwana, mpaka nikaanza kusema du, kumbe Mama Dangote akiletewa zawadi anakuaga na furaha hivi, kwa sababu inadaiwa familia haimuelewi Zuchu. Lakini sasa Mama Dangote baada ya kuletewa zile zawadi na Zuchu, Mama Dangote akawa na furahi kweli kweli na akawa amemuita Zuchu majina mengi mengi kweli kweli. So Mange Kimambi hapa aliletewa before, yani Mama Dangote hajaposti zile zawadi. Mange Kimambi tayari alikuwa ameshaletewa habari na shabiki yake kwamba bwana, jamani, nimekutana na Zuchu hapa, amemtuma dereva apeleke zawadi za Mama Dangote Madale, na lakini sikubahatika kupiga picha kwa sababu nilikosa hiyo nafasi. Lakini ndo hivyo, Zuchu anazidi kujipendekeza kweli kweli kwa Mama Dangote, anajaribu kufanya kila namna ili aweze tu kukubalika kwenye ile familia, lakini ndo hivyo, familia inamkazia. Sasa Mange Kimambi baada ya kupewa hiyo taarifa akaja tu akaandika kwamba Zuchu amtumia Mama Dangote zawadi za birthday, kwenda personal, alimtuma mtu ampelekee. Leo asubuhi na mapema nililetewa huu umbea, ila nikakosa ushahidi, ila sasa hivi Mama Dangote kaposti kweli hizo zawadi. Ila Mama Dangote na Esma wao wanachosema ni kwamba wanamchukulia Zuchu kama mwanamuziki wa Wasafi, ila mambo ya ukwe no. Unaona bwana kwamba wanachokisema kina Esma pamoja na Mama Dangote ni kwamba wanamchukulia Zuchu kama msanii wa Wasafi, lakini mambo ya ukwe no. Yaani wamekomaa mpaka hawali sikukuu na ndugu yao kisa Zuchu. Anasema du, Mama Dangote ana raha, wakwe wanajipendekeza na mizawadi hadi raha jamani. Ningekuwa ni mimi ningevimbaje mtaani? Kwamba bwana, msimamo wa familia hasa Mama Dangote pamoja na Esma ni kwamba Zuchu ni kama tu msanii, lakini mambo ya ukwe hapana. Kwa maana yake mambo ya ukwe yanabaki kwa Alia, lakini sio kwa Zuchu. Mwingine akaja akasema hiyo ni kweli, leo nimemuona, leo nimeona since anatoka kwenye grip. Anasema vipi mpaka kuingia ndani kufika kwa jimu yake. Mange Kimambi, huyu sijui maana gani. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi, amka, ile story uliotuambia kuhusu Rayvanny kuondoka Wasafi, leo Rayvanny kaona isiwe kesi, ameweka wazi. Anasema kweli story zako unatupaga muda tu na kujionea majibu. Anasema wewe sio dada wa taifa tu, jina lingine wewe ni mbea konki. Kwa sababu kwamba huyu mbea wako wa Wasafi ajichunge sana asijisahau. Kwamba huyo mbea wa Wasafi ajichunge sana, kwa sababu siku akigundulika basi kibarua chake kinaweza kikawa kimekomea pale pale. Kwa sababu kipindi kila ambapo kina Dina Marios pamoja na Oscar wanatangaza kutoka pale EFM. Mange Kimambi alisema kwamba kuna watu wangu wa pale Wasafi nimeongea nao akasema haji huku. Nikaongea pia na watu wa Clouds, watu wangu wakasema haji huku. So watu wakaanza kujiuliza kwamba wanani hao ambao Mange Kimambi yupo nao karibu na wanaonekana kabisa ni wafanyakazi wa zile redio na wanafanya pia kazi na Mange Kimambi kuvujisha siri za redio. Kwa hiyo watu wakaanza kusema kwamba kumbe inawezekana sometime Mange Kimambi anapata umbea kutoka kwa wahusika kabisa wenyewe. Unaona bwana. So ndio maana hata huyu hapa anasema kwamba bwana, huyo mbea wako wa Wasafi huyo mwambie ajichunge asijisahau. Mwingine akaja akasema kwamba watajijua wenyewe na kuwa mimi hata siongei naye. Mwingine akaja akasema kwamba na Ali akapeleka pia zawadi. Yaani ni mwendo wa kushindana na zawadi.
Kwa sababu kwamba jamani, hivi ni mimi tu peke yangu napata notification mpya. Okay, umesema kwamba sio bahati, analaana, ndio maana na mwanae Esma anaolewa kila siku na kuachwa. Kwa sababu kwamba Lulu Diva yuko vizuri na akasema kwa AyoTV kuwa ameshakubali matokeo, eti kwamba anajua video zingine zipo juu walikuwa wakifanya video call kila mara na alikuwa akijiachia sana kwa huyo mwanaume wake. Anasema ko hajali tena, so achia connection za Lulu Diva, kapata afya njema sasa hivi, anasema hajali tena. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mbona mimi sioni posti? Okay, mbona mimi sioni posti ya Mama Dangote aliyoposti zawadi ya Zuchu? Da, Mama Dangote ana upinzani huyu. Nikamposti Elia na Esma sijui ndo nini sasa. Kwa sababu kwamba dada Mange chukua ujuzi wa Mama Dynamo jinsi ya kupokea zawadi za wakwe. Anasema kwamba usisahau kuweka kodi ili wasijuane. Alafu wewe una wawili sasa, na mbaya zaidi wote umahenza. Anasema utawachuna watoto wetu balaa. Yaani kama sisi wazazi tu unatuchuna bukubuku zetu na sio shida zako, tunajileta wenyewe. Anasema nakojoa in your voice. Nakojoa in your voice. Mwingine akaja akasema kwamba hawa watakuja kukaa sawa na Zuchu kwa sababu mpaka dakika hii vita yote ya kwamba vita yote yote ya wazi ya kwamba vita yote yote ya wazi kabisa wanavyompinga Zuchu. Ila for the first time msimamo wa Diamond Platnumz unaonekana anampenda sana Zuchu. Hiyo kwamba hivyo visa vyao angekuwa kashabwagwa. Na kuhusu huyo hata wa display love ya aina gani haistui, sababu sio wao kwamba sio wao wanaolala naye. Anasema watu ni rahisi sana kutengeneza ubaya, halafu miaka ikipita utasikia huyu mwanamke ana roho, hata ndugu wa mume ni kwa ajili ya upuuzi kama huo. Anasema kwamba kama kwa ajili ya upuuzi kama huu wanaofanya sasa hivi. Tena ukimfanyia mtu ubaya hawanaga hata aibu, wakimfanyia mtu ubaya hawanaga hata aibu. Ila Zuchu anaonekana kalelewa vizuri, ni mtu mwenye adabu zake. Ipo siku watakuja kunyoka kama rura. Anasema wanadhani wakisema ni mfanyakazi wa Wasafi itamshusha hadhi. No at all. Anasema Zuchu ni superstar mkubwa sana na Wasafi anamtegemea, so wakae kwa kutulia.